Analyzing them, maybe today, the following day you are not there. It is my responsibility to analyze all the newspapers in the country. Then I bring the answers in the evening. And I've come with the answers. And I'm saying Raila Amolo Odinga has never been wrong. What Raila is saying should also be included in the constitution and also in the syllabuses so that people can learn them every day. Raila Amolo Odinga sasa anasema mambo yake si ya Kenya sasa. Mambo yake ni ya AU. Na wewe Mungu ametuletea miujiza. Miujiza Mungu alikuwa anasema Raila akuwe president wa Kenya. Now God is saying Raila is the president of Africa. Na wewe unapinga sisi kama nani? Ati Raila is wrong. Raila has never been wrong, bwana. And I've also been seeing a lot of news. Some people have been insulting Raila Amolo Odinga here because I've been busy. I've not got them time to answer you. Please stop what you are doing. Follow what Raila is telling you. Don't tell us that Raila is wrong. Where is Raila? Raila has never been wrong in this country. Raila akisema uingie kwa serikali, wewe ingia, swali baadaye. We don't want to see a lot of people bringing problems in this country. That Raila is wrong. Can Raila be wrong, bwana? Raila has never been wrong in this country. Raila can never be wrong. What Raila is saying is what is right. So those questions, kindly, I've been saying here that if you have questions about Raila Amolo Odinga, you can take them to Uganda, where people are being arrested anyhowly. This is our country. We have to really save this country because we see a lot of problems. Yes.
Oh, clarification.
You can come up.
Mr. Speaker, time.
Thank you, Mr. Speaker. May I ask the member on the floor here who is telling us that Raila Odinga has never been wrong?
Yes.
What was the intention with the people who have been voting for Raila? He had promised us he is taking us to Canaan. Have we reached Canaan?
Rudi Canaan.
This is a order, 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 honorable members.
Yes.
This is a very simple question. Raila Amolo Odinga and his people were to go to the government and form the government. And what has happened now is that the government has been formed with Raila supporters. So are you in Canaan or you are not in Canaan? We are already in Canaan. We are in Canaan. We are already in Canaan.
Yes.
You know, honorable member is not keen, Mr. Speaker.
Order, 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 order.
Honorable member is not keen, Mr. Speaker.
Yes.
We have never seen a finance minister going to Gwassi constituency. We have never seen energy ministry going to Siaya.
Hey.
That one means we are in the government already. So if you need another government, you will wait. But give us time to deliver on this one.
Yes.
Give us time, honorable member. We want to deliver. Hii mambo electricity inapotea ovyo ovyo. Tumekuja kumaliza hiyo. So wait, you wait. So Raila Amolo Odinga is right. That's all from me. May God bless you all.
Kama wa Kisumu. Kwanza nitaanza na mada ya Kalonzo. Wakati imefika kila mwanaume sana anaendea Kenya anataka. Wakati Kalonzo alikuwa ready kukuwa deputy wa Raila Amolo Odinga, yeye pia alikuwa na aim siku moja atakuwa rais. Na wewe pia huwezi kuwa mwanaume mwenye wewe unafuata tu kila mtu kila time. Hii wakati Kalonzo ajitokeze, wewe pia simama kama rais, wale mafansi wako wasimame na wewe, tuone wewe pia ni mwanaume. Mwanaume ni ule mwenye anatoka akienda kuchukua ile kitu, si ule mwenye unaenda na wewe tu unaambiwa kuwa deputy, unakuwa kuwa deputy, unakuwa wewe utakuwa deputy hadi lini, Kalonzo? Na uko karibu kuzeeka wewe pia, already umezeeka. Wewe utazeeka kwa deputy na upati kitu. Opposition watu wanaingia, unabaki unakaa opposition, wewe deputy, watu wanaenda, wewe unaachwa. Sasa hii Kalonzo anakaa orphan, wazazi wameenda, wayatima wamebaki. Wakina Kalonzo sasa ni wayatima, hata wapiga kelele wasikizwi. Na Kalonzo pia ni mwanaume, yeye anaweza. Kalonzo hajai tusi mtu, yeye akiambiwa left huwa anaenda, anakaa tu mtoto mdogo. Branch hapa, Kalonzo na branch. Kalonzo kubali tuingie, Kalonzo anakubali. Kalonzo wewe si mtoto. Hata watu wa Eastern wata lose hope na wewe. Umekuwa ukiangusha watu wa Eastern, Wakamba wamechoka kufuata matako ya watu.
Hatujachoka.
Kwani nyinyi Wakamba mko na laana ama ni nini? Mnakuwa deputy na mpati, deputy na mpati. Wakamba sasa wanafaa wamee akili.
Na watoke nje na waende kenye wanataka. Mira mingi na deputy. Nyinyi mnafuata tu watako ya watu. Wakamba surely mmekosea dunia nini? Kalonzo, wacha kudisappoint watu wako. Deputy, deputy, deputy. Na ule mwenye unampea kwa deputy wake anakuchenga, anaenda, wewe unabaki. Wewe ukitaka kuenda unaambiwa wewe rudi hapa. Hiyo kitu kama hiyo 2027 mimi naambia Kalonzo Musyoka, simama na watu wako, ujai tusi mtu, ujai ua mtu. Sasa unaweza compare Kalonzo na Ruto. Ruto unajua alifanyiwa ile kitu ile 2013 karibu ashikwe. Kalonzo hatujaisikia Kalonzo ameua mtu. So Wakamba 2027 tunataka tumtuweke Kalonzo mbele, hata Wakale watawapigia kura. Hiyo ni kitu iko, the fact yenye iko. Kalonzo at least hana pesa, anaweza kuwa rais na hana pesa, tunamcontrol. Nasikia?
Sisi hatuwezi pea mjinga pesa.
So time ya bottom up, Kalonzo ndio bottom up, hana kitu, hata jua amemshinda na pesa. Tusimame na Kalonzo. Lakini before tusimame na Kalonzo, tukitaka kujua pale kama nani penye baba ameenda, kama ako huku kama huku, si mnajua tu kenye inaendelea. Kenye iko ni hata dakika moja bado yawa. Kenye iko ni mwahi kuwa na MCA, mtu amwahi taka MCA kwenu, alafu hajapata hii MCA, anasema sasa mimi nataka MP. Mtu ameanguka MCA mara tatu, anasema mimi sasa sitaki MCA, nimetoshea MP. Kama MCA hukupata MP utapata aje? Mimi siiti jina mtu hapa. Hii sasa ni politics ya akili. Na sijaita jina ya mtu muda kuja hapa sema unapinga nani? Mimi sipingi mtu. Lakini huwezi kuwa unataka MCA mara tatu, unasema mimi sasa nishajulikana, naona kama mimi ni celebrity nimeshinda MCA, acha niende hapa kwa MP. Wacha kudanganyana bwana. Sasa hii ni sasa ya akili. Bado rudi tu hapo kwa MCA, rudi hapa.
Hatumtaki.
Rudi hapo kwa MCA. Upate kwanza. Unasikia? Sasa hii ni siasa ya akili. Wacha kuenda pale kwa MP. MP bado imekushinda. Nikimalizia mimi naona sasa nataja jina ya Raila, sasa nataja jina kiuzuri. Sasa nasikia jina yake. Raila Amolo Odinga ametupeleka mahali pazuri. Lakini ni wale wenye walipewa CS. Ma CS wenye walipewa ndio watu wabaya. Amefight. Watu wakaingia kwa serikali ndio hiyo. Ruto akafukuza ma CS wake. Lakini wale ma CS wamepewa kina Mbadi. Tumukarai tupu. Bwana, hakuna siku mtu wa kutoka Nyanza atawahi saidia mwenzake. Nilisikia stima itawekwa hadi kwa nyasi. Nilisikia watu wasema wataweka stima hadi kwa nyasi. Sasa hiyo nyasi inachomeka tu yote. Stima ikiwaka nyasi itaungua. So wale ma CS walipewa, wale watu wa Nyanza wenye walipewa CS, hakuna kenye mnatusaidia nayo. Gharama ni ile ile, uchumi ni ile ile, mnasaidia tu watu wa kwenu. Asante sana Mr. Speaker. Sawa.
I'm really disappointed na mambo mengine hapa yenye inaendelea. Mr. Speaker, kuna mtu hapa kwa Kenya inaitwa William Ruto. Mr. Speaker, swali yenye tuliulizwa hapa ni je, kuungana na William Ruto na Raila Amolo Odinga inaleta manufaa ama la? Bwana Spika. Bwana Spika, jana ni siku nilikasirika sana. Kuna jamaa aliyekuwa mbunge wa Ugunja alipatiwa nafasi kwa serikali ya Ruto. Bwana Spika, huyo jamaa alichukua press release yake ingine aliandika na big kalamu hivi hivi hivi. Akaenda kuisoma Dandora. Akasema vile ametembea Stima Plaza, akaenda huko Dandora kuangalia angalia vile hiyo stima iko kidogo kidogo. Kumbuka stima ilipotea Kenya mzima. Siku aliletwa, alipelekwa Siaya kuambiwa kwamba sasa hapa ndio kwenu, stima ilipotea Kenya mzima. Jana stima ilipotea Kenya mzima.
Pahali stima tunaambiwa ipotei ni Eldoret, Bwana Spika. North Rift, hiyo area ya Eldoret ndio stima ipotei, lakini na part of Western hapo Bungoma ndio stima ipotei, Mr. Speaker. But kwingine yote stima inapotea, Bwana Speaker, especially tangu Wandayi aingie kazi, Bwana Speaker. So Bwana Speaker, Wandayi vile aliongea, si kupotea kwa stima ndio ilinikasirisha, vile Wandayi aliongea. This one man wants to manage Kenya na mdomo kama Ruto, na ameanza hiyo tabia. Huyo mtu anaitwa Wandayi. That individual called Wandayi should be serious, because being given an opportunity to be a CS, petroleum and energy in this republic is something above board. In fact, you should be seated at a Security Council, because you are covering a lot of things in this republic. But this individual called Wandayi, since he came to that position, stima inapoteaga tu kila siku. Stima inapotea tu kila siku. Hii area stima ipoteangi. Huyu Wandayi anafanya hii stima inapotea, Bwana Spika. Hapa stima ipoteangi, lakini tangu aingie kuna maneno. So he must use his head. Or aseme tu hii mambo imenishinda, aende akampeni tena Ugunja. Because on a serious note, Mr. Speaker, as I finalize, and this thing I'm so personal with, there is no way that you are given an opportunity, and when you are MP, is the question of energy is the ndio kitu alikuwa anaongelea kila siku, mambo ya hii energy hii. Lakini sasa amepatiwa opportunity, ndio hii anakula mshahara ya kwanza, lakini stima inapotea kila siku kila siku. Huko village yao stima ilipotea one month ago, ijawahi rudi, ati transformer imeharibika, ati transformer imeharibika. Kwani transformer inaimportiwa ama waga ziko hii area? Na ikiimportiwa inakaa siku ngapi kwa maji ndio ifike? Na huyu ni minister, Mr. Speaker. This is a minister. And this village there is no power there. Ugenya yote ati stima imepotea. Hakuna power huko. Na huyu mtu anajiita CS Energy. So charity begins at home, Mr. Speaker.
Honorable Member, chukua swali moja tu.
Charity begins at home. So what's the question?
Swali moja.
Yes, what's the question?
I want to interrupt on the honorable member because I think it is just maybe a point of information.
Yes.
You are out of the topic because the agenda that was brought here, the agendas, you are not even discussing. You are discussing one man, Opiyo Wandayi, and the information which you are using to discuss Opiyo Wandayi is also misleading. You cannot produce substantiative information on Opiyo Wandayi, whether Stima was only in part of Busia, the places you are mentioning. You cannot verify.
Okay, Mr.
You are giving us unverifiable information. Can you be on a point of orders that were brought here?
Thank you, thank you. So, Mr. Speaker, let me respond on this, then I sit down.
Chukua hii ingine alafu wajibu pamoja.
Ah, ni combine hizo zote sawa.
You can combine them.
Leta hiyo, leta hiyo.
I just want to inform honorable member, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, just kwa Kiswahili, Mr. Speaker.
Okay.
Mr.
Sielewi.
Speaker, tusemane tu nipatie nisaidie member. Huwezi rekebisha mambo ya kaya, mambo ya stima kama stima ina run on, Mr. Speaker. Lazima utaweka section zingine off ndio ufanye marekebisho, Mr. Speaker. Tulia ndugu yangu. Mr. Speaker, ukiangalia chenye inafanyika, Mr. Speaker, kumekuwa na blackout areas mingi, Mr. Speaker. But what is actually happening, if you follow this, I'm talking from a point of information, Mr. Speaker, that these things zimefanyika, lazima marekebisho ifanywe na stima ikatwe kwa wingi fulani, sababu ule fundi ambaye anafanya marekebisho ama au mafundi ni binadamu, Mr. Speaker. Hawezi fanya marekebisho kama stima ina run, ndio sababu stima imekuwa ikipotea. So Wandayi is working and that is an indication that Wandayi anafanya marekebisho and Wandayi is working.
Thank you. Mr. Speaker, let me deal with those two things. Let me deal with those two. No, I must respond. You cannot decide for me.
Mr. Speaker, hakuna venye mnaweza ruhusu sana ulize swala alafu toke ajibu.
I lazima nijibu.
Lazima ajibu.
Na nani anakataa ati nisijibu?
1 minute now.
Hey.
Unakubali apewe maswali na uteke
So, Mr. Speaker, let me deal with Honorable Wilson.
In 1 minute kindly.
Let me do two because there are two, three questions. I'm just requesting. Mr. Speaker, on the question of Mr. Obiero, Any disruption of electricity anywhere should be published in newspaper a day before or the day, some days before. That on Friday, there will be disruption in Nairobi, this area. We will be doing maintenance there, Mr. Speaker. So hii yake yenye mi nafungua stima hivi iko off. There was no announcement, Mr. Speaker. And on the question of gentleman there, the gentleman who is with the uko na simu, wewe. Let me assist you, sir. Mr. Chief Whip, let me assist you. Take note that these things, this was a press release from Kenya, hii ya electricity, Kenya Power and Lighting Company. They are the one who told us it is the North Rift and part of Western wenye wamebaki na stima. Wao ndio walisema ati nyinyi wote hamna stima, na wanakasema tu pole. That was the release from the nini. So the reason why I'm dwelling on Wandayi is the question which was brought here. The question was whether the unity between Raila Odinga and William Ruto is bearing fruit. And I'm saying that Wandayi is bad example.
Hiyo ni ukweli.
That's what I'm saying.
Sawa, sawa.
So I am just on point, and Wandayi must change.
Thank you. Number 3. Number 4, number 4.
Number 4, number 4.
Number 4.
Asanteni sana.
Ni huyu alafu unafunga bunge.
Hapana bana. Basi wacha niongee kwa mimi nilikuwa namba.
Nyinyi ongeeni tu, mimi lazima niongee miniti zangu nimalize.
Wacha basi niongee number 4 then.
Asanteni sana.
Mimi number 5, huyu number
Oh, sawa, sawa.
Mimi number 4.
Oh, sawa, sawa. Endelea.
Asanteni sana kwa majina Ntolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Sorry?
4.
Point number 1, naenda kwa mada direct. Nimesikia Silolana mwingine hapa mwenye anatumia akili kama helmet. Wanauliza uliza hapa ati hii kuungana ya Raila na Ruto italeta mazao. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sema amen. Very good.
Sema watu waulize, sema mimi.
Nataka niwaambie hivi. Kama
Sema Kiswahili kisanifu.
Muhindi anaabudu ng'ombe, ng'ombe yenye nakula nyasi, na naamini ataenda mbinguni. Sembuse mimi. Anne Waiguru hapa juzi ameiba pesa ya NYS. Wakenya wakampiga, akaenda akapiga magoti, Raila akamwagia tears of joy. Wakenya wote wakasema Anne Waiguru ni msafi kama pamba. Hizo bado huoni, unataka macho yako iwekwe hivi ndio uone vitu Raila anafanya. Miguna Miguna alitusi Raila Amolo Odinga, akaambiwa kwenu si Kano, ni Canada. Nyinyi hamuoni hizo, bado mnaongoja kuona zile kubwa kubwa. My friend, nataka kuongelea watu wawili, Doctor Engineer William Samoei Ruto, the chief commander, commander in chief,
Na umeenda.
and his fakeness Raila Amolo Odinga, Kidi Kibudi, Chuormon, Tereng'enye, Diel Nyamo Nyime, Ng'onyi Kiteng. My friend, nataka niwaambie hivi, kitu yenye Raila amesema ni final.
Akisema left,
Raila akisema Ruto ni msafi, unaingia hapo kama hujauliza nini. Ingia huko ukufe. Mtu mwingine hapa mjinga anauliza ati Raila ameongoja vijana wa watu wamekufa ndiye anaenda kuungana na Ruto. My friend, hata wana Israel wakati walipigana ile vita yao ya 40 years, mumeambiwa ni wangapi walikufa?
si ni ukweli? Na Gaddafi. Gaddafi.
Na hao wako Biblia. Mliambiwa wakati watu walifukuza wakoloni Kenya, mliambiwa ni wangapi walikufa? Hao Raila ndiye alikuwa anaua. My friend, kama kijana yako alitoka akaenda maandamano bila spirit ya Raila, umejua ukitaka kutoka kwenda maandamano ya Raila, lazima kwanza useme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Polisi akipiga bunduki huku, wewe uko huku. Kama hawakufanya hivyo, wewe ni Silolana kama Rigathi Gachagua, shauri yako.
Hapana wewe.
Najaribu kusema hivi kwa wale wenye wanasema Raila kuungana na Ruto ni vibaya, na umekaa hapa utaki kulipa Hustler Fund. Sisi kama Wajaluo tushaingia kwa serikali, peeni Oparanya kazi rahisi, na kama mwezi pewa Oparanya kazi rahisi, nyinyi umejua sasa hivi mnaona Ruto na Raila wako China, hamjui nini wameenda kufanya huko. Unakaa hapo unapinga Raila na Ruto na hujalipa Hustler Fund.
Na uko na simu ya M-Kopa, lipa mdogo mdogo. Mambo yako ninadiskasiwa China. Utakuwa unalipa pesa inakatwa na wa China direct. Si simu yako ni China, ni imetengenezwa China. Na umekataa kulipa Hustler Fund. Umekaa hapo Jacaranda na slippers. Unasema Raila anafanya vibaya. My friend, nataka niwaambie in few days Raila na Ruto wakirudi tu hapa, utakuwa unalipa hiyo M-Kopa inakatwa direct. Wacheni kucheza na Oparanya. Sisi sasa Wajaluo tumeingia kwa serikali. Mjaluo mwenye alifanya course mbaya, kama ulifanya course ya business sales and marketing na hujui kitu ya kumarket, rudi shule ufanye electrical, jua tu kuunganisha waya, enda uombe kazi Nyanza. Kazi tuko nayo. Kama ulifanya hotel management, badilisha course, enda ufanye accountant, enda uhesabu pesa Homa Bay. Sasa Raila anaenda kukua president ya mapresident AU. Kitu nataka kufanya, sitataja jina ya kabila, lakini kwa ile kabila yenye imetushinda kuingia kwa serikali Kenya, mtajua kuumbwa ni nje round hii. Tunaenda kujenga Jomo Kenyatta International hii ya Nairobi, hii tunauzia China. Mandege za aviation ndio zitakuwa zinasimama hapo. Jomo Kenyatta International Airport tunaenda kujenga Kisumu. Mandege zitakuwa zinachukua samaki zikienda Germany. Tukipata tu umeleta jaba yako hapo, jaba atiende Germany. Tukipata umeleta waru iende Germany. Tukipata umeleta cabbage atiende waru na minji. Vitu zitakuwa zinaenda Germany ni vitu tatu: samaki, unga ya kusiaga.
Na Mokoigo.
Amuone Nuru kama ni mjanja ameenda kusiaga unga, itakuwa inaenda Germany. Kwa hivyo tumesema vitu zenye zitakuwa zinaenda nje ni vitu tatu: unga ya Nuru Okanga, samaki ya Kisumu, omena gani? Omena haiendi. Kitu ya tatu itakuwa inaenda mchele ya Ahero yenye Ruto alienda kufungua juzi. My friend wakuu, tumemalizana nyinyi. Si muliomba Ruto kanisa, si mlishapewa kanisa, si mmepewa Bible ya Kimeru na ya Kikuyu na Kiatharaka, mnataka nini ingine? Sisi tuliomba development. Ruto akienda Nyanza anaenda kufungua nini ya mchele. Akienda Nyanza anaenda na gari ya shule. Nyinyi mliomba Bible. Ruto akienda Mount Kenya, Bwana asifiwe, na Bible inatoshana na imebeba 400 pages.
Ken, malizia.
Kwa hivyo namaliza nikisema hivi, my friend, kama uko hapa na umejua hujalipa Hustler Fund, fanya haraka haraka, tokeni yako isiwahi katwa. Utakuwa unaenda kwa tokeni yako unapata imeandikwa Raila Amolo Odinga versus Ruto. Lipa deni ya Hustler Fund ama tukuforce ulipe. Asanteni.
Asante. Number 5.